Mama, nini tatizo mama yangu?
Mwanangu, naumwa sana. Mimi hali yangu sio nzuri kabisa.
Pole sana mama. Basi wewe tulia kwanza hapa, mimi niende dukani nikachukue dawa haraka.
Sawa mwanangu.
Shangazi,
Ndio.
Mama ana hali mbaya sana.
Ana tatizo gani?
Yaani ana hali mbaya sana. Hivi mwenyewe ndio nilikuwa naelekea dukani kuchukua dawa.
Yaani umemkuta kutaje?
Nimemkuta amelala tu, yaani yupo vibaya sana.
Sawa, basi ngoja nijiandae na kuja.
Sawa shangazi. Sawa.
Za hapa wifi.
Kama unavyoniona wifi yangu.
Hicho chote ni kiburi, ni kiburi kinachokusababishia uwe hivyo. Haya, ulichong'ang'ania hapa kitu gani wifi yangu? Nilikwambia uza mali twende zetu mjini, ukagoma. Haya, hapo ulipong'ang'ania.
Lakini mume wangu anavyokufa aliniambia nibaki na mwanangu hapo hapo wifi.
Angalia nyakati, si unang'ang'ania tu usemi wa miaka iliyopita. Ninahisi pana kitu umefukia hapa, na ndio kilichoua kakaangu. Mchawi wewe!
Wifi, usiseme hivyo.
Nisiseme kitu gani? Kwanza wewe unauma kweli? Wewe unauma au unatuigizia tu hapa? Unajifanya unalialia, unalia kitu gani? Yaani malipo ni hapa hapa duniani, kama ulivyomuua kakaangu. Kichomi tu kakaangu kweli kilimuua siku moja, na wewe ni hapa hapa na bado. Ehe, ninachotaka kukuuliza, nataka nikuulize, haya yale makaratasi ya mirathi yako wapi na kadi iko wapi? Nakuuliza, ziko wapi? Naenda hivi, nikirudi kila kitu umwambie mwanao makaratasi yako wapi, kadi iko wapi na vihitaji. Umeelewa?
Na vihitaji. Wewe kama mmeshindwa kula raha, ngoja tukuonyeshe sisi tunayejua kula raha. Si hutaki mjini, tufanyeje sasa? Kama hutaki mjini, sisi ngoja tukae mjini. Sawa? Naenda hivi, nikirudi nivikute.
Naomba dawa.
Za nani?
Mama yangu.
Kipi kinamsumbua?
Ana hali mbaya sana.
Ameanza lini?
Ni leo.
Eh, shida nini kinachomsumbua?
Nimekuta amelala, ananiambia hajisikii vizuri. Maana mimi nimerudi pale mida ya mchana nimekuta yuko anasema.
Na kwamba amedondoka tu hata hujua anasumbuliwa na nini.
Maana
Leo ukimuuliza anasemaje au hawezi kuongea. Sawa, nitampatia dawa. Hizo dawa ana umri gani?
Miaka 40.
Hizo dawa ataenda kutumia. Baada ya hapo nitaenda zahanati kwa ajili ya vipimo zaidi.
Mama, amka, tayari nimeshakuja na dawa. Mama, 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 amka mama, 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 amka mama, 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 usiniache mama, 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 amka mama, mama, usinifanyie hivyo mama, mama, amka mama, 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 amka mama, usinifanyie hivyo mama, usiniache peke yangu mama, mama. Shangazi, mimi nimekuja hapa nina ombi moja.
Ombi gani?
Naomba wakati narudi mjini basi twende wote.
Mimi tena? Mimi? Wewe ulikuwa kiburi sana mamako alipokuwa hai wewe. Unakumbuka yale maneno aliyonifanyia mamako wewe? Tabia aliyonifanyia mamako mimi kunidhalilisha, kunitukana tena mbele za watu. Alinivua nguo kiujumla. Mimi tena nikuchukue wewe, damu yake wewe, nikuchukue uende na mimi mjini, si ndio?
Lakini shangazi, kumbuka wewe ndio msaada wangu pekee uliobaki.
Saa hizi baada ya kufa mamako, si ndio? Kwanza naomba nikuulize, zile karatasi ziko wapi? Za mirathi ziko wapi?
Zile karatasi mama aliniambia kwamba nisimpe mtu yeyote yule.
Aha. Kwa hiyo kumbe mlikuwa mna njama, si ndio? Mlikuwa mna njama na mama yako kwamba tusimpe shangazi. Sasa hata kama ungenipa zile karatasi angalau ningejaribu kidogo kurudisha huruma kidogo, ukaishi kwangu hata kama miezi miwili mitatu. Lakini kwa vile umeleta kiburi kile cha marehemu mama yako, naona ulirithi hiyo tabia chafu chafu. Halafu wewe, mimi nahisi hata hukuwa damu ya kakaangu, tabia zake chafu zile, kumbe alikuokotea okotea huko huko wa kakangu wewe. Maana ungekuwa kakangu ungekuwa angalau, lakini tabia chafu hiyo mimi sijaiona.
Lakini shangazi, usiseme
Hakuna cha lakini. Machozi ya nini? Unaniigizia, si ndio? Unaigiza kwangu, yaani sing'ae kabisa, na sihitaji kuwa na wewe.
Lakini shangazi,
Hakuna cha lakini, mimi sikuhitaji kiujumla, lakini ya nini? Kwa hiyo mimi saizi naona nina umuhimu, si ndio? Baada ya kufariki mamako ndio naona sasa mimi nina umuhimu, mimi ndio naitwa shangazi sasa, si ndio? Mimi sikuhitaji, yaani sikuhitaji kabisa.
Usinifanyie hivyo shangazi.
Wewe mtoto wewe, nimeshakataa, sitaki kukuona nyumbani kwangu. Wewe usije ukathubutu hata kwa bahati mbaya kuingia nyumbani kwangu wewe. Umeelewa? Umeelewa? Nadhani umeelewa. Sikuhitaji kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia kwamba mamako alikuagiza nini kabla anafariki? Unaweza ukaniambia? Aliagiza tu hizo karatasi ukae nazo, si ndio? Kwa hiyo mimi sikuhitaji kiujumla, sikuhitaji, na undugu umeikatikia hapo.
Shangazi.
Shangazi kitu gani bwana? Hebu toka bwana, nitokee mimi hapa, toka hapa. Ah, wewe vipi? Nimekwambia hivi, undugu umekatika. Ukiniona napita, sitaki kuniita shangazi. Umeelewa? Umeelewa? Puh, toto laana wewe.
Anita, ni wewe macho yangu yananidanganya?
Amanda, amini ndo mimi Anita.
Karibu sana rafiki yangu, ni siku nyingi kweli, nilikumisi.
Nishakaribia rafiki yangu, nilikumisi pia.
Vipi, habari za huko mjini? Da, umependeza.
Asante. Mjini pako safi tu, ila pole kwa matatizo.
Asante.
Sawa rafiki yangu, mimi nakaribia kurudi, ila kesho nitakuja na mazungumzo na wewe.
Poa, mimi nipo tu.
Basi sawa, sijui nikuacha mimi niende.
Mapema hii?
Amna, kuna sehemu naenda, maana nimepigiwa simu kwa kweli naenda huko kufuatilia, kuna mzigo. Kwa hiyo sema kwa hidi kesho nitakuja.
Ah, sawa, nakungojea hiyo kesho.
Sawa basi, mimi nikuache mimi niende.
Sawa, basi nikutoe.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Habari ya siku mbili tatu.
Mimi naendelea vizuri, sijui nyinyi.
Sisi tunamshukuru Mungu, hofu kwako tu.
Naendelea vizuri. Karibuni basi tukae.
Hapana mwanangu, mimi sikai. Sikai kabisa, ila nimekuja tu mara moja hapa. Na tuna siku mbili tatu hivi hatujaonana. Lakini mwanangu, naomba usiwe unawaza sana hicho kitu unachopitia. Kila mtu anakipitia, ila hicho kipindi kila binadamu lazima akipitie, na pia inatakiwa kukizoea. Fikiria hapa bado wewe ndo uliopo hapa peke yako, na mali zote unazo mwenye mashamba, nyumba kama hivi. Fikiria hili sasa hivi atakao pambane nalo. Sawa mwanangu, usiwaze sana.
Sawa, nimekuelewa.
Ila Amanda mwanangu, mimi na mzigo wangu wa mahindi napeleka mjini na nimeshapakia kwenye gari, naenda kuyauza huko mjini. Kwa hiyo nimeona si vyema kwenda naye Loveness mjini, siwezi kwenda naye. Kwa nini? Huyu bado ni mtoto mdogo na pia anasoma. Nilikuwa naomba ubaki naye hapa mpaka nitaporudi. Nadhani nitakaa kama siku mbili tatu hivi. Nyumbani kule kuna vyakula, huyu anajua vyote vilipo. Sawa. Kwa hiyo asubuhi cha msingi kwenda unaenda pale unamsaidia kwa ajili ajiandae kwenda shuleni. Nitakaporudi nitakuja kumchukua, ila vitu vyote viko pale.
Sawa, hamna shida. Usijali, nitamwangalia.
Asante sana mwanangu.
Sawa.
Haya wanangu, bakieni salama.
Sawa mama.
Rafiki yangu, yaani nimeenda kwenu hata sijakukuta.
Mimi sasa hivi nakaa kwa Damanda. Mama amenileta kwa Damanda kwa sababu yeye ameenda mjini kupeleka mizigo ya mahindi.
Ya Damanda?
Eh, yeye.
Sasa huko unaelekea wapi?
Kuna vitu ameniagiza nikachukue.
Mwenyewe naelekea huko huko. Ila mwalimu wa kule shuleni ni mkali yule.
Yaani nawaza huko shuleni hata tena kunifanya.
Tena na mwenzako sijaandika hata kazi.
Yaani ataenda kunipiga maana hata sijaenda shuleni.
Ila sawa, tuongozane basi twende.
Haya, twende.
Kumbe anataka kuniua. Anajikuta yeye nani?
Anajua sana kuweka. Ameweka wapi? Kuna hapo, kuna kadi ya benki. Ameweka wapi? Mtu anataka kunieleza hivi, hii mali ya marehemu kakaangu, mtoto ndio hajui kama kuna kimani kubwa sana hapa. Na nikienda mjini bila kutimiza hili, mtoto ataninyanyasa. Najua kabisa nikiuza hapa milioni 80, 50 siwezi kukosa. Naenda kurejesha milioni 1 kikoba, hizo zingine nakula raha. Lakini sasa mtoto au kuangalia vitabu watoto
Kakaangu yuko wapi?
Humu ndani inaonekana kuna mtu alikuja eh? Au atakuwa shangazi. Ngoja niangalie kwanza. Kumbe ni shangazi. Na atakuwa kuja kuangalia karatasi za mali eh?
Shikamoo dada.
Marahaba.
Mbona umenyongea hivi?
Yaani wacha tu mdogo wangu. Wakati natoka hapa nyumbani na nilivyorudi nimekuta ni pako tofauti kabisa. Nguo zangu zimetupwa chini, yaani ndani pamevurugwa, na ninahisi huyu atakuwa shangazi.
Shangazi yako kwani anataka nini?
Sijui.
Haya basi, achana naye tu. Yaani leo kuna nyimbo nzuri tumejifunza shuleni. Nikuimbie?
Mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, mpaka juu, mpaka juu, mpaka juu. Nani anaweza kulicheza soka dimba? Mafuta mafuta mafuta, yamemwagika, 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 mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, mpaka juu, mpaka juu, mpaka juu. Dada, umeipenda hiyo nyimbo?
Ndiyo, nimeipenda.
Haya, kama ni nzuri basi tukaendelee na mambo yetu mengine kama michezo nini.
Wapi tena?
Pale tutoke yani kabisa pale uwanjani tukacheze.
Sawa.
Sawa, twende.
Nashukuru nimekutana na nyinyi. Nilikuwa nawatafuta.
Shikamoo.
Marahaba za siku nyingi.
Hatujambo. Naendelea vizuri kama hivi mama yetu tunavyoona, tunaona mahindi yamekubali. Hapo naona kabisa tu tukakosa kazi.
Muda si mrefu nitawaita kuvuna.
Tunashukuru sana.
Sisi tumefarijika kusikia hivyo mama.
Lakini sijawaitia hilo vijana wangu. Kuna jambo langu nimewaitia. Jambo serious sana.
Jambo gani mama?
Sawa. Pale kwa kina Amanda si mnapafahamu?
Kwa kina Amanda ambao mama yake tumemfika juzi.
Hapo hapo. Sasa kuna kitu nataka mkanichukulie mle ndani. Nayo sio kingine, ni hati ya nyumba. Kuna hati ya nyumba, kuna kadi ya benki. Hivyo vyote nataka nivipate, iwe kwa kubomoa, iwe kwa kuvunja, iwe kwa
Mama hiyo bana, hizo hela zako sisi hatuhitaji. Hivi unajua kama kuua ni kesi kabisa ya serikalini, tunafungwa maisha kabisa mamangu.
Na pia mama, mbona huyo mtoto si wa kakako huyo?
Hilo haliwahusu. Ninachotaka mimi, fateni ninachosema. Sawa? Na hili dili ni la pesa.
Mama, si kiukweli, kama ndio hiyo kazi, pesa yako kwa hiyo kazi hatuhitaji.
Yaani mkifanikisha kila mmoja atapata milioni 1. Mkikamilisha hiyo kazi.
Yaani hiyo, yaani huyu ya kwake milioni 1 na mimi ya kwangu milioni 1. Au hebu tueleweshe vizuri, milioni 1 sisi wote.
Nina milioni hizi. Milioni, milioni.
Mama, hebu kuwa serious.
Ndio hivyo. Wewe moja na huyu moja. Milioni sio laki, ni milioni.
Eh bwana, huyu mama kama yuko serious.
Yuko serious mama kaka. Hivi kaka wewe tumelima sana miaka mingi sasa, tumelima mahindi tunavuna, tunaisha kula 200,000 100,000. Sio maisha.
Hapo milioni 1 pesa haraka hiyo. Tunamaliza kazi tunarusha.
Afu ndio yule nikwambia masuala ya kwenda Dar es Salaam mwanangu. Hii milioni 1 tena tunapiga maisha kule, tunajenga maisha. Haya masuala ya kulima lima huku mwanangu, wewe tutalima mpaka lini?
Tumalize tuongee na huyu mama milioni 1 hiyo, yaishe, sisi tukamalize kazi tuingie kijijini, imeisha hiyo, unasemaje mama?
Sasa sikia.
Vijana. Au hamuitamtaka?
Tulikuwa tunaongea hapo kidogo mamangu, lakini sisi tumekubali, tupo tayari kufanya kazi.
Kivyo vyote yani mama, sisi tuko tayari kama hiyo pesa inapatikana.
Mko tayari?
Tuko tayari.
Kama mko tayari basi sawa. Nataka nimpate leo leo. Na yule binti akiwasumbua kama yuko pale, tunamaliza.
Hilo limeisha.
Hilo limeisha. Haina shaka mama.
Yaani mtafute mpaka muipate.
Hilo limeisha.
Vunja vunja kila kitu.
Tumekuelewa.
Umeelewa?
Tumekuelewa vizuri kabisa.
Kuambia wewe, hujambo?
Hivyo mama, una akili kweli wewe?
Sema.
Una akili?
Unafunza na wazazi wako uje kunikosea adabu mimi? Nakuuliza.
Sijatumwa, nakuuliza swali, una akili?
Wewe unataka nini? Mtu mzima unaniuliza kama mimi na akili? Umetumwa sio?
Sijatumwa.
Kaka, tuna miaka mingapi kunisemesha hivyo mzee mzima hivi, kunisemesha maneno ya ajabu hivyo? Kweli wewe umetoka huko ulikotoka umekuja hapa kuniambia maneno kama hayo?
Kama unataka mali na wewe si ukatafute za kwako, kwani wewe una uwezo wa kwenda kutafuta mali mpaka ugombanie mali za watu?
Kakutuma huyo unayemtaja Amanda, amekutuma uje uniambie hivyo mimi shangazi yake?
Kaniambia mtu kama hivyo wewe mtu.
Kwamba
ulichosikia hapa nilichokwambia.
Wewe kitoto ni kichawi eti? Nakuuliza, wewe kitoto ni kichawi?
Baba tunaangaga wote.
Hebu nitoke hapa uwanjani kwangu. Toka.
Sitaki.
Au wewe kichawi?
Mchawi mwenyewe tunaangaga wote.
Toka uwanjani kwangu.
Ukome hiyo tabia yako hiyo. Ukiendelea nitakufanya kitu kibaya. Au wewe mchawi nini?
Wewe kitoto wewe. Wewe kakutuma nani lakini?
Sijatumwa na mtu, nikuja mimi kama mimi unavyoniona hapa. Na ukiendelea, ukiingia katika anga zangu nitakufanya kitu kibaya. Muone kwanza mama mzima huna sahaya, naweza mtenda toko sahaya wewe.
Toka kitoto wewe. Ina maana huyu Amanda ameanza magenge ya kunikalia mimi. Sasa huyu Amanda nitamuonyesha, atajua mimi ni dada yake wa marehemu baba yake, au atajua mimi ni wifi yake wa marehemu mama yake, na hati nitaziweka mkononi kwa damu, kwa maji.
Loveness, vipi, mbona mbio mbio?
Yaani nakwambia hey, nimemkuta shangazi yako huko yuko na vijana
Vijana wawili?
Ndio.
Na anafanya nini?
Nikawa napanga mpango wa kuivunja hii nyumba na kuchukua hati za nyumba.
Shangazi yangu?
Ndio, shangazi yako unamjua wewe.
Na umewaona wapi?
Nimewaona pale barabarani, nimewaacha bado wanaendelea kujadiliana.
Shangazi, ndiko nakofikia huko.
Lakini nina mbinu ya kukupatia.
Mbinu gani hiyo?
Ndio nikunaonyesha.
Lakini ninalo wazo. Loveness, unapenda hicho ulichoniambia?
Ndio.
Basi twende ukanionyeshe.
Vipi ndugu yangu?
Bwana, nimesearch kila kona sijapaona hata mimi.
Ah, sio kweli kaka. Tutazikosa yule madamu, tutazikosa zile milioni 2 ndugu yangu. Uko tayari kuzikosa zile milioni 2 kaka?
Yaani tujue tunafanyaje au tufeli mwanangu?
Vipi tuingie wote?
Shikamoo shangazi. Marahaba, watoto wazuri. Hamjambo?
Hatujambo.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Mbona mnacheza watoto wangu? Hebu nijaribu na mimi na ubibi wangu. Ehe. Si ndio hivyo? Nimeshinda. Lakini mwanangu sijajia hivi. Sawa.
Umejia nini shangazi?
Lililonileta mimi sinajua ni dada yake na baba yako, si ndio? Na ndio maana naniita
shangazi.
Sawa. Sasa mwanangu, nilichokujia hapa nakupa siku hizi mbili. Naomba hapa uwe umepaacha wazi.
Unamaanisha nini shangazi kusema hivi?
Namaanisha na wewe ukatafute kazi hapa, uache wazi, katafute kazi. Umeelewa?
Yaani niame? Hasa mimi hapa naenda wapi sasa nikiama?
Nenda mjini, katafute kazi. Hapa ninachotaka upaache wazi. Sawa? Ni hilo tu mwanangu, nimekujia. Haya, naomba niendelee kucheza. Bye.
Hey. Tuendelee na mchezo wetu.
Hizi ilikuwa za nini hizi?
Ilikuwa zamu yako.
Bado ya kumalizia.
Amanda rafiki yangu, unakumbuka jana kuna kitu nilikwambia nataka niongee na wewe?
Ndiyo nakumbuka, na ndio maana sijatoka kwenda sehemu yoyote ile.
Amanda rafiki yangu, najua kwa sasa hivi upo na matatizo, ila kuna jambo nataka nikusaidie. Sijui upo tayari?
Kwa nini nikatae msaada wako rafiki yangu? Mimi nipo tayari.
Okay, sawa. Mimi kule mjini kuna kazi naifanya, kwa hiyo ningependa twende wote mjini tukafanye hiyo kazi kwa pamoja. Sijui unaonaje?
Kweli nitafurahi sana rafiki yangu.
Usijali rafiki yangu, mambo yatakuwa sawa, ila jiandae, ndani ya siku hizi mbili tutaanza safari.
Sawa, mimi nitajiandaa.
Yaani nimefurahi
Kweli?
Yaani kama vile naota, yaani siamini.
Basi tutaenda mjini usijali.
Sawa.
Changamka.
Rafiki yangu. Mama, ni muda sasa umepita toka umeniacha peke yangu, na kama unavyojua mama, hapa kijijini sina tegemezi lingine zaidi yako wewe. Mama, shangazi alikuja, lakini hataki kunisaidia kwa chochote kile zaidi ya masimango. Lakini licha ya yote hayo, rafiki yangu Anita amekuja na ameniomba niongozane naye kwenda naye mjini, hivyo sina jinsi, inabidi niongozane naye, maana kama shangazi hataki hata kunisikia, hataki hata kuniona. Anachohitaji ni karatasi tu za mali. Ko mimi nimekuja kukuaga mama, kwa sababu naelekea huko mjini, nahitaji tu baraka zako.
Karibu sana, hapa ndo nyumbani, jisikie huru.
Asante.
Umepaonaje?
Pako vizuri.
Basi karibu sana. Basi twende nikakuonyesha chumbani kwako na jikoni. Sawa?
Sawa.
Karibuni. Karibuni mkae. Jamani, karibuni sana. Kama nilivyowaambia jamani, nimeleta chombo kipya, yaani kipya kabisa, tutafanya naye kazi.
Chombo kweli au ndio vitu havieleweki. Tunaletea mikuyu hapa.
Sio
Jamani, hii ni chombo kipya, nimekitoa huko, yaani hakijatumika. Basi msubiri, mbona mna haraka? Subiri,
Tukiona kwa macho tutaelewa kile chombo kinachoeleweka.
msijali basi, subiri. Amanda, niletee maji ya kunywa.
Wewe chombo umekitolea wapi?
Sasa nimwambie, yaani sinaga chombo, sio chombo hiko.
Ah, mtoto. Oh. Mtoto kule hajatumika.
Yaani huyo mtoto bado hajatumika, mtoto mbichi huyo.
Ah, umeona chombo hiki?
Yaani chombo sio poa.
Sasa
Ehe.
yaani mtoto yupo safi hapo sasa, dau linapanda.
Yaani
Umeshaanza mambo yako na yaani bora tumeleta vitu vya kueleweka, utaanza kutupiga tena bei.
Sasa nyinyi mnaonaje yule mtoto mzigo?
sasa kwa
Ya kwenda.
ila mtoto mzuri.
Ndo dau linapanda.
Bwana unaniambia hakijatumika.
Yaani yule demu hajatumika, nimemtoa huko kijijini huko, mpya yule demu.
Wewe
Kwamba mali haijapigwa kabisa. Anatania kilivyokaa chana huko. Chombo kinaeleweka, yani kinaeleweka. Lazima tuweke, lazima tuwekeze.
Kwa nini? Sasa acha sisi tuwahi mazingira sasa. Ila jioni au kesho tutakutana maeneo.
Haina shida, haina shida.
Unaelewa? Maeneo pale pale.
Haya, karibuni.
Fresh.
Haya, karibuni.
Asante sana.
Poa poa.
Sawa, karibuni.
Oya.
Karibuni sana.
Karibu.
Mambo mdada.
Poa.
Mm? Wewe. Ndio umekuja kufanya kazi?
Ndiyo, mimi ndo nimekuja kufanya kazi na rafiki yangu Anita.
Oh. Hebu simama tuone. Ndio unaitwa nani?
Naitwa Amanda.
Wow. Amanda. Una jina tamu sana. Eh? Karembo fulani hivi, Black Beauty.
Wewe.
Karibu.
Asante.
Basi hamna shida. Ngoja nikaweke mambo sawa. Kesho utaanza kazi.
Kweli?
Ndiyo.
Yaani nitafurahi sana.
Utafurahi?
Ndiyo, nitafurahi.
Unaonekana lazima ufurahi. Usijali. Basi tutawasiliana vizuri. Anita atakupa mrejesho wote. Kesho utaanza kazi, sawa?
Sawa, hamna shida.
Sawa, tutaongea.
Karibu.
Ya, asante.
Karibu kae.
Mimi sio mkaji sana. Kuja kuangalia tukio mkija. Nasoma hata kazini kwenyewe, umetoroka tu.
Amanda, umeona yule mgeni alikuwa pale? Ni kwa ajili yako, kwa hiyo jiandae.
Sawa. Dada, dada, dada.
Vipi? Sasa kuna nini?
Anita, yule kijana sio mtu mzuri kabisa na ni hatari kwenye maisha yangu.
Amefanyaje?
Tumeenda mle ndani kwa ajili ya kuongelea masuala ya kazi, lakini ananitaka mimi kwa ajili ya kufanya mapenzi. Sio mtu mzuri kabisa.
Amanda rafiki yangu, kwani bado hujakomaa tu?
Kukomaa? Unamaanisha nini kusema hivi?
Usijali, utazoea tu.
Nahitaji kulala nawe kwa usiku mmoja. Niambie ni pesa kiasi gani ambacho unakihitaji.
Unasemaje wewe mwanaume?
Nasema hivi, nahitaji kulala nawe kwa usiku mmoja. Niambie ni kiasi gani cha pesa unachohitaji.
Sikia nikwambie, mimi sio wanawake wale kama unavyofikiria wewe. Mimi ni mwanamke ninayejiheshimu, na sikuja hapa kwa ajili ya kuja kuwa mke wa mtu. Nimekuja kwa ajili ya kazi iliyoleta tu. Hivyo naomba utoke chumbani kwangu. Toka chumbani kwangu! Nimesema toka chumbani kwangu!
Karibu kipenzi.
Karibu. Kuna haja ya karibu, Anita?
Kwanza kuna nini?
Anita, unajua fika kabisa hii kazi ndio inayotuweka sisi mjini hapa. Mwisho wa siku nimemleta mtu, wateja analalamika, analalamika, hakielewi chochote, hujamtreni chochote kile, hujamfundisha chochote. Serious, Anita.
Najua hilo rafiki yangu, lakini sasa mimi sijamuelewesha chochote.
Sio bado Anita, utakiwa kuniachia mimi nimuelekeze, lakini mtu unamleta tu amezubaa tu, yani hivyo yani. Anita bwana, unakosea, wateja wanalalamika sana, tunapoteza wateja.
Basi sawa, hilo swala mimi nakuachia wewe ili umuelekeze yule mtu.
Niachie mimi ni mtreni, yaani huyu atakaa hivi. Wewe yule anashindaje kazi mtoto kama ajua anakuja kwa badala ya vitumbua auze? Eh? Mtoto ana kitako fulani hivi cha ushenzi. Eh? Anashinda kukitikisa kile kitu. Atakaa hivi. Subiri kwanza, niachie mimi.
Sawa basi nitakuachia wewe, maana mimi kashanishinda.
Oh, okay. Tuachane na hiyo Anita. Vipi leo? Una dili ngapi leo?
Inasomeka eh.
Ngapi unazo leo?
Nne.
Nne. Zote?
Unanionaje?
Sasa mpa ipo?
Wewe. Sasa utakosaje? Mimi niende tu kule bure nafikiri.
Ah, wewe.
Mwenzangu je?
Okay, mwenzako nahisi na dili mbili. Kwa hiyo utajitahidi basi ufanye chap chap niachie chumba.
Ah, wawili.
Eh, wawili.
Ah, basi sawa, mimi nikija nitafanya nao tu chapu, nitakuachia chumba shoga yangu.
Masuala mengine yakae fresh. Alafu yule binti leo make sure anakuja naye kule.
Sawa, nitamwandaa nitakuja naye.
Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Njoo naye kule yule bwana tumuoneshe kwamba kazi inafanyaje. Anazubaa tu kana za tikiti hapo.
Sawa basi, usijali. Amanda rafiki yangu,
Abe,
kwa nini unasumbua wateja?
Mimi siwasumbui, ila wao ndo wananizingua mimi kwa tamaa zao za kijinga.
Amanda, sio tamaa. Sikia nikwambie Amanda, hapa mjini huwezi ukaishi bila kazi. Hivyo basi hii kazi ndio inanifanya nipate pesa na mpaka nimefika hapa.
Subiri kwanza, unasema hii kazi ndio inakuweka hapa? Ina maana na mimi hii kazi ndio inanileta mjini? Si ujinga huu?
Nimekuelewa Amanda, Ila kuna kitu sijakwambia Amanda. Yaani hapa mjini sina kazi yoyote zaidi ya kuuza mwili wangu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ndiyo Amanda, sina kazi yoyote ile zaidi ya kuuza mwili wangu. Hivyo basi na wewe jiandae kufanya hivyo.
Hapana, mimi kuwa malaya haiwezekani. Na kwa nini kuniambia toka mapema? Mimi kuwa malaya siwezi na haitakuja itoke.
We binti, naomba unisubirie hapa. We binti we, hivi nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana. Nashukuru leo nimekupata. Hivi wewe unapata wapi ujasiri wa kutembea na watu waliokuzidi umri?
Ah ah. Wewe ni nani kwanza mpaka kunisimamisha hapa afu unaanza kuongea mambo yako? Ni nani?
Mimi ni yule unayenibebea mume wangu. Wewe ndio wa kutembea na mume wangu wewe?
Ah, kichwani wapo wengi. Ni nani wewe unamzungumzia?
Mimi ni mke wa yule mzee Shabani, yule mzee mrefu mwembamba. Mbona umekosa aibu? Hivi yule ni rika yako?
Ah, ni kale chembamba kale kisiokuwa na mwili. Sasa sikia nikwambie mamangu, mume wako ananifataga mwenyewe, yaani hapa kadata, sio unaniona kadata. Kwa hiyo mwambie apunguze mazoea, sawa? Umenielewa? Yaani kwanza unanionaje? Unanionaje? Nafanania na wewe?
Hebu subiri kwanza, wewe wa mwaka gani eti? Nakuuliza umezaliwa mwaka gani? Maana kizazi cha mwaka 2000 nadhani wewe ni wa 2000. Hebu nitajie mwaka ulizaliwa mwaka gani? Kwa nini watoto mnakuwa mnalaana kiasi hicho?
Eh,
Mbona mnakosa adabu wewe mtoto?
nafanania na wewe? Hivyo basi mwambie mume wako apunguze mazoea, sawa? Maana yeye ndo anadata kwangu, afu mimi sina mpango naye. Kwa hiyo basi siku nyingine ukiniona napita, ole wako nisimamishe hapa, si unanielewa? Unanielewa? Maana ushanitoa kwenye mudi yangu, nilikuwa naenda huko kwenye mishe zangu, ushaniharibia siku sasa hivi.
Mbona una haraka sana kidogo?
Niachie mkono wangu tafadhali.
Nimeshaelewa.
Karibu.
Ya, asante.
Mbona uko hapo, kuna shida? Na Amanda yuko wapi?
Nikuja kwa ajili ya kuongea na Amanda, lakini mwisho wa siku tumeshindwa kuelewana. Amenipiga kibao na amekimbilia nje.
Unasemaje?
Nasema hivi, nilikuja kwa ajili ya kuongea na Amanda, lakini mwisho wa siku tukashindwa kuelewana. Amenipiga kibao na kukimbilia nje, na hata sielewi amekimbilia wapi.
Mungu wangu. Sasa atakuwa kakimbilia wapi? Na hapa mjini hana hata ndugu zaidi ya mimi. Kaenda wapi sasa?
Sasa mimi nitajuaje? Akimbilia nje huko na mimi sijaweza kumuona.
Basi twende tukamtafute. Twende.
Ya, twende.